Kidogo kumeonyesha kwamba humu ndani kuna vijana. Mungu awabariki sana, tunaweza tukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Hongereni sana kwa kuweza kufika katika kambi hii nzuri ya vijana. Hebu mpongeze mwenzio, pongeze, pongeze kwa kuweza kuhudhuria. Yes, mpe hongera. Najua sio rahisi mtu kuacha shughuli, kuacha ratiba, kuacha biashara, kuamua kuja kukaa hapa kwa ajili ya kumtafuta Bwana, kwa ajili ya kujifunza, kupata maarifa. Ni wachache sana wanaoiona fursa hiyo. Kwa mpongeze mwenzio, pongeze. Kuna tunaona waongei. Yes, amina. Naamini kambi yetu nzuri mlianza asubuhi, mlikuwa na vipindi takribani viwili, na muda huu na naamini ni mwalimu wa tatu ambaye nasimama mbele yako. Inawezekana umeshapokea vitu vingi sana toka asubuhi mpaka kufika muda huu, lakini natamani muda huu akili yako, fahamu yako ielekeze sasa kwenye kile kitu ambacho tunaenda kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee sana ni ushukuru uongozi wa section hii nzuri pamoja na jimbo la Temeke kwa kuweza kufanya hii kambi ya vijana, lakini pia niwashukuru sana viongozi kwa kunipa nafasi ya kuweza kusimama na kuhudumu mbele yako. Viongozi, nashukuru sana. Najua mna watu wengi, mnafahamiana na watu wengi, lakini pia hata baba askofu, mchungaji wa mahali hapa na watoto wengi sana, alikuwa anaweza kuwatumia hao kwa ajili ya kusema na hao vijana wazuri, lakini mkaona inafaa mimi mtumishi wa Bwana niweze kusimama na kukutana na vijana hao. Mungu awabariki sana. Lakini nikushukuru na wewe kuacha ratiba zako kuweza kufika mahali hapa. Wangapi wananifahamu? Wangapi wananifahamu? Wangapi wameniona, wamewahi kuniona? Hamjawahi kuniona kabisa toka misingi ya dunia iumbwe. Leo ndo mmeniona kwa mara ya kwanza. Amina. Basi najisikia vizuri sana kuongeza marafiki. Kwa majina yangu naitwa Neema Maluka au Mrs. Daniel Njali. Mimi ni mtoto wa TAG Kijichi Kati, ndipo mahali ambapo ninaabudu na ninafanya mambo mengi ya usio vijana. Kuna wakati nilikuja hapa, nafikiri ilikuwa 2024 hivi, tulikuwa na semina ya vijana ya kijana wa viwango, tulifanyia mahali hapa. Sasa sijui kama kuna watu wanakumbuka, lakini mimi ni mmoja wa wazee wa kanisa zuri la TAG Kijichi Kati, linapatikana jimbo la Kigamboni na section ya Mbagala Kuu. Ni mama wa watoto wanne na ni mke wa mume mmoja tu ambaye ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Yeye lazima hapo tuweke sawa. Kwa hiyo baba ambaye ni mume wangu mzuri anawasalimia sana. Ilitakiwa tuje naye lakini tumepata kachangamoto kadogo, akaniruhusu nije kusema na wewe. Lakini pia ni mkurugenzi wa huduma inaitwa Gen Generation ambayo ni Genesis of a Great Generation. Kwamba ni huduma ambayo inahusika kutengeneza vijana, wanavyuo, wanafunzi wa sekondari, bodaboda, wafanyabiashara, wajasiriamali kuwa watu wakuu. Kwa hiyo tunafanya huduma za namna hiyo tukiwa pale Kijichi Kati. Lakini kwa nafasi, mimi ni mwalimu.
ambaye inapatikana pale chuo cha afya Muhimbili, ndipo ambapo ninafanya kazi hapa. Imebidi nijitambulishe sana kwa sababu wengi hamnifahamu. Mpaka hapo tayari mmenifahamu eh? Mmeshanifahamu? Kuna mtu anasema kidogo. Kimebaki nini ambacho sijakisema? Abe? Kimebaki kitu gani? Watoto. Kwani sijasema na watoto wangapi wapendwa? Nina watoto wanne. Nataka niseme wa namna gani? Wa kike wote. Yaani nina mabinti wanne. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Siku ya leo nimepewa majukumu ya kuweza kufundisha somo zuri ambalo linahusiana na fursa za kimtandao. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linahusiana na fursa za kimtandao. Naomba tuombe Mungu katika hili somo. Ni somo zuri sana na nilitamani sana tufanye practical zaidi yani kuliko kuongea. Wangapi wana smartphone? Okay. Amina. Zina internet full? MB zipo za kutosha? Wangapi wana email address? Yaani yoyote ambaye anamiliki smartphone lazima awe na email. Kwa unajua wote wenye smartphone mna email. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya masomo haya, alafu tutaanza kujifunza. Sante Bwana Yesu, sante Mungu uliye mwema. Tunajua kwamba uko hapa, Roho wako wa maarifa yuko hapa. Baba, tunakuja mbele zako tukihitaji wewe utusaidie kuelewa kile ambacho tunajifunza. Baba, fungua fahamu zetu tukapate kuelewa kile tunachojifunza mahali hapa. Tunakuhitaji wewe Bwana, maana kwako kuna maarifa ya kweli, kwako kuna uelewa wa kiungu, maana pasipo wewe hakuna ambalo tunaweza kulifanya. Baba, tunakushukuru maana katika wewe na ndani yako yote yanawezekana, maana tunakuja kwako wewe Mungu ya wasiowezekana. Naam, jioni ya leo tuko hapa Bwana, ukatufundishe, maana tunajua Roho wako wa maarifa akitufundisha tutapata kuelewa kwa upana zaidi. Tunakutukuza na kukuinua, maana hata sasa upo kutusaidia. Heshima na utukufu tunakurudishia e Bwana. Kila mmoja aseme amen. Amina. Somo letu ambalo tunaenda kujifunza linahusiana na fursa za kimtandao, na mimi nimeongeza fursa za kimtandao kwa kijana aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutaenda kuona kwamba kwa hizi zama ambazo tuko nazo ni fursa gani ambazo wewe kama kijana uliyeokoka unaweza kuzitumia au unaweza kuzipata. Kabla sijaendelea, nikupe story moja. Kuna vijana wawili walimaliza shule au form 6 mwaka 2023. Kuna kijana mmoja yeye aliamua kutumia simu yake kwa ajili ya kuchati Facebook. Wangapi wana Facebook account? Nyoshaji mikono. Tuko darasani, ndio fursa zenyewe hizo sasa ndio tunaanza kuziongelea. Wangapi wana Instagram account? TikTok? LinkedIn? Amina. Kwa hawa vijana wawili wote walimaliza 2023 form 6. Mmoja, wote walikuwa na smartphone. Mmoja alikuwa anatumia smartphone yake kwa ajili ya kuingia Facebook, kuchati na marafiki, kulike na kuposti picha zake tu. Lakini mwingine alikuwa anatumia simu yake kila siku masaa mawili, aliingia YouTube akajifunza namna ya kutengeneza keki. Vijana wangapi tumesema? Wawili.
Wote wana nini? Wana smartphone. Lakini mwingine anatumia kwa ajili ya kuposti picha, kuingia tu Facebook, kulike, kucomment, yani vitu vya namna hiyo. Lakini mwingine alitumia hiyo hiyo simu yake na bando lake kuingia YouTube kujifunza namna ya kupika keki. Leo hii wale vijana, mmoja ana kampuni ambayo inatengeneza keki kwenye maharusi na ana madarasa ya online ya kufundisha watu namna ya kupika nini? Keki. Lakini kuna huyu mwingine mpaka leo tunapoongea yuko mtaani, hana kazi ya kufanya, bado yuko kwa baba na nani? Na mama. Unaweza kuniambia hapo tatizo ni nini? Mimi leo sihubiri jamani, mimi leo nafundisha. Sijapewa mambo ya fire kufukuza mapepo, hapana. Yaani leo ni nondo tu, ndio jukumu nililopewa. Unafikiri hapo tatizo ni nini? Wote wawili wana simu, wote wana smartphone za aina moja, lakini mwingine saizi ameweza kujiajiri mwenyewe na anaweza kufundisha watu. Ana kampuni ambayo inatengeneza na kusambaza keki, ana madarasa ya kufundisha namna ya kutengeneza nini keki. Lakini kuna mwingine kijana ambaye ana smartphone na yeye ambaye alimaliza form 6 sawa na mwingine. Leo sisi tunazungumzia 2026 au watu walimaliza 2023, si ndio? Sasa unafikiri wewe hapo tatizo ni nini? Hello? Unafikiri hapo tatizo ni kitu gani? Kwa nini huyu mwingine tayari ana ajira na ana vitu ambavyo anafanya vya kumuingizia kipato kupitia simu yake, lakini huyu mwingine hana? Wewe unafikiri shida ni nini? Nani anaweza akatuambia? Kaka. Yes. Karibu. Amen.
Anajiposti yeye bila kuposti vitu ambavyo ni vya muhimu kwa maisha yake.
Kwamba kilichotofautisha kwamba huyu yani ni matumizi yao ya simu yao, yaani kila mmoja namna alivyotumia simu yake, si ndio? Kwamba huyu hakuamua kufanyia vitu vya manufaa, lakini huyu mwingine aliamua kufanyia vitu vya nini? Vya manufaa. Baada ya muda ikaanza kufanyaje? Kumlipa. Mwingine, wewe unafikiri kwa nini? Kilichowatofautisha watu wawili ni kitu gani? Dada yule, utanisamehe kwa sababu siwajui majina. Ehe, uliyekaa peke yako, umekaa na kaka mwingine pembeni yako, umevaa miwani. Wewe unafikiri tatizo ni nini? Wewe mwenyewe uliyefurahi kabisa, na Mungu akubariki. Amen.
Ile elimu aliyopata mmoja akaweza kujifunza kitu, lakini mwingine hakupata elimu yoyote kutokana na kuwa anaposti picha.
Jamani, tuwapigie makofi wote ambao wametoa majibu. Kwamba kilichowatofautisha, tunarudi pale pale, kwamba huyu mwingine aliamua kutumia simu yake kutafuta elimu namna ya kutengeneza nini keki, akajifunza. Lakini huyu mwingine hakutaka kabisa kutumia simu yake kupata elimu ili aweze kuingiza kipato kwa njia yoyote. Turudi kwako, tumenyosha mikono kwamba wengi tuna smartphone. Unatumiaje simu yako? Unatumiaje akaunti yako ya Facebook? Unatumiaje akaunti yako ya Instagram? Unatumiaje YouTube? Sasa hizi tuna artificial intelligence, hizo akili mnemba, ChatGPT. Wangapi tunaisikia hiyo na kuijua? Wangapi tunaitumia? Haya, unatumiaje simu yako? Yes, karibu. Amina.
Alinunua kutoka kwa ajili ya mazingira zangu. Sina uwiano katika kuposti biashara anayofanya.
Jamani, tumpigie makofi kwamba anasema yeye simu yake anaitumia kwa ajili ya kuposti biashara anayofanya. Je, matokeo yakoje? Unapata wateja au upati? Ulipokuwa hauposti na saizi ukilinganisha, wapi unapata wateja wengi?
Napata wateja kwa ajili ya kuposti.
Kwa njia ya kuposti. Anapata wateja wengi, tena wapya wanaongezeka kila siku, si ndio eh? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, wewe mwingine unatumiaje simu yako? Ndio somo letu jamani la leo. Unatumiaje simu yako? Si tuna smartphone? Wote tunazo. Tunatumia vipi? Tuna account Facebook, tuna account Instagram. Tunatumia vipi? Nilisikitika Jumapili iliyopita nikapata picha ya binti mmoja wa kanisani kule TikTok, anaimba tarabu, anakatika mtoto wa kike. Nikasema Bwana Yesu. Je, na wao wanatumiaje kama kijana uliokoka? Na ndio maana nilisema kwamba fursa za kimtandao kwa kijana aliyeokoka unatumiaje? Mmoja tu ndo anatumia kwa ajili ya biashara, wengine tunafanya nini? Yes. Amen.
Katika matumizi ya simu naweza nikataja faida moja ambayo imenisaidia mimi kama kijana niliyeokoka.
Yes.
Nilikuwa chuoni lakini nilikuwa namiliki simu hiyo. Ikatokea fursa ya kuomba ajira.
Kuomba ajira.
Ndio, nikawa nimetumia simu hiyo hiyo nilionayo nikaingia kuomba ajira. Na namshukuru Mungu nilifanya application kwa njia ya online hivyo hivyo, baadaye matokeo yakatoka na nikaweza nikafanikiwa zoezi lile, nikafanya interview zote, lakini pia namshukuru Mungu nikaajiriwa.
Amina. Kwamba yeye alitumia kwa ajili ya kuomba ajira. Na ile ajira wewe uliona wapi? Ulitafuta kwenye mtandao au ulisikia au ilikuwa? Ulipatapataje yani?
Kwanza kabisa taarifa hiyo niliipata kwa sababu nilikuwa na groups nyingi nyingi ambazo nilikuwa ninazo nimeunganika pale. Kwa walivyokuwa natoa ajira wakasema kwamba kuna fursa ya ajira hii na hii. Kwa kupitia ile simu na kuwa na zile groups nyingine zikanisaidia kutambua kwamba kuna hii fursa imetokea, kwa hiyo napaswa niombe kama kijana.
Vizuri. Ajira umeshapata na uko kazini. Ehe, sasa hizi simu inafanya nini?
Kwa sasa naendelea kutafuta pia fursa nyingine kupitia hiyo hiyo simu.
Kama zipo. Mtanielewa tu maana ya maswali yangu.
Asante.
Yes.
Kwa sasa nahitaji nijifunze vitu, mfano kama biashara mbalimbali kama mwenzangu alivyotoka kusema hapo, kupitia hizo fursa, kwa sababu ni hatua tayari imeshanivusha.
Amen.
Kwa hiyo bado naendelea kujifunza vitu vingi kwa ajili ya hiyo simu nilionayo.
Unatamani ujifunze nini? Kwa mfano leo, yani leo tukitoka hapa, tunaangalia fursa na wewe unatafuta fursa. Unatamani yani utoke hapa ujifunze fursa gani?
Natamani nijifunze kupitia hiyo simu yangu kitu ambacho nitakitengeneza mimi kama mimi kupitia kujifunza, lakini pia niweze kukitangaza kama kitu changu na sio kile nilichokiona.
Good. Jamani, tumpigie makofi. Watu wamebuya ninapouliza maswali mengi. Mungu akubariki sana. Kuna dada pale alinyosha mkono pia. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi pia nimenufaika kwa sababu mara ya kwanza mimi, cha kwanza mimi ni salonist, nafanya kazi saluni.
Hongera sana.
Simu inanisaidia kwa vitu vingi sana. Wakati nilivyokuwa na simu ndogo nilikuwa siwezi kujifunza, yaani nilikuwa naumia, kwa nini mimi nashindwa? Kwa sababu mimi sikuenda kujifunza chuo, sikuenda kujifunza, ila nikasema simu nitanunua tu.
Chuo chochote.
Pia nikamshukuru Mungu, nikapambana, nikanunua simu. Simu inanisaidia kwa vitu vingi sana, najifunza vitu vya saluni, na kweli namshukuru Mungu ninavyokuwa najifunza na pia nakuwa navitendea kazi hadi sasa hivi.
Amen.
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri na wateja napata.
Amina. Jamani, tumpigie makofi. Yaani hajaenda chuo kusoma mambo ya saluni. Si tumemsikia jamani? Si tumemsikia? Lakini ametumia simu yake kuweza kujiimarisha kwenye nini? Kwenye mambo yanayohusu nini saluni, bila kwenda VETA kulipa ada. Ametumia bando lake na simu yake. Na ninawajua watu wa saluni, Yaani yeye akiona mtindo mpya huko Instagram sijui wapi, anakaa anaanza kufanyaje? Kujifunza. Ndivyo yeye anavyotumia simu yake. Mungu akubariki sana. Sasa siku ya leo, kama nilivyosema awali kwamba tutaenda kujifunza kuhusiana na fursa za kimtandao. Kila zama au kila kizazi katika teknolojia kunakuwa kuna fursa zake. Kipindi cha miaka ya nyuma sana ambapo mimi na wewe tulikuwa hatujazaliwa, wao fursa zao zilikuwa ni habari za mawasiliano kwa njia ya barua. Yakaja mambo yakabadilika, ikaingia teknolojia ya nini, kompyuta hiyo ambayo tuko nayo mpaka sasa. Lakini tukaendelea mabadiliko ya hapa na pale, ikazaliwa internet au mtandao. Mpaka leo kwa kizazi hiki ambacho tunaita kizazi cha Gen Z, si ndio? Wangapi hapa wana miaka wamezaliwa kuanzia 89 kurudi nyuma? 89 kurudi nyuma. 90 kurudi nyuma. Yes. Kwa hapa tunazungumzia asilimia kubwa Gen Z, kwamba kizazi cha 2000 mpaka leo ambapo tupo, ambapo ni kizazi ambacho kimekuwa katika mazingira ya mtandao na teknolojia. Kwamba katika hiki kizazi ambacho tunazungumza ni kizazi ambacho masuala ya internet na matumizi yake ni makubwa sana. Lakini sio hivyo tu, sambamba na hilo, kwa kizazi hiki ambacho tuko nacho tunashuhudia mabadiliko mengi sana ya kiteknolojia, ikiwemo akili mnemba ambayo tunaita artificial intelligence. Sasa katika hiki kipindi cha maendeleo au mabadiliko ya teknolojia katika ugunduzi wa internet au mtandao pamoja na kompyuta, vilizaliwa hapo vitu vingi sana. Zilizaliwa habari za biashara mtandao, zikazaliwa habari za social media, si ndio? Facebook jamani, zimeanza miaka 2000 huko, si ndio? Vyote hivyo vilizaliwa katika kipindi hicho. Sasa hizi teknolojia zote ambazo tuko nazo, ikiwemo simu, ikiwemo kompyuta, internet, akili mnemba na teknolojia nyingine ambazo sitaweza kuzitaja kwa sababu leo inabidi tufocus sana kwenye vitu vya msingi ambavyo vinaweza kutusaidia na vyepesi pia. Vyote vinatusaidia kuweza kuendesha maisha yetu na kutumia milango hiyo ya kiteknolojia kuweza kufanikiwa katika maisha yetu ya kila siku. Na teknolojia inapokuwa sasa, kama wewe hutaifuata, unatakiwa utajikuta tu umeifuata kwa lazima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tunazungumzia habari za akili mnemba, artificial intelligence. Kuna mtu anasema mimi hapana, sitaweza kutumia ChatGPT, sitaweza kabisa kutumia Gemini, sitaweza labda kutumia Google Notebook, sitaweza kutumia yani zile zote unazozijua. Lakini teknolojia tabia yake ni kwamba uwe unataka au hautaki, ni lazima uepuke nayo, yaani ni lazima uishi nayo. Kama saizi tunavyoishi bila simu mambo hayaendi, si ndio? Si ndio eh? Bila internet vitu havifanyaji, haviendi. Je, kuna mtu aliyekulazimisha kwamba utumie? Si ndivyo maisha yanavyokutaka uishi namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama kijana wa kanisani, unapokutana na mabadiliko hayo ya kiteknolojia, unapokutana na hizo fursa mbalimbali, wewe binafsi huwa unafikiria nini au unawaza nini? Je, ulishajiuliza swali kwamba mimi ninaweza kufanya nini kupitia simu yangu? Na tunaposema mtandao ni nini, kwa maana isiyo rasmi kwa wale watu ambao wanaandika, nimesema mtandao nimesema kwamba maana ya mtandao ni mfumo. Kwa cha kwanza, mtandao ni mfumo. Kama tunavyoona simu zetu zina mfumo, ili tuweze kuwasiliana ni mfumo. Kwa hiyo mtandao ni mfumo.
unaounganisha watu duniani kwa madhumuni haya. Jambo la kwanza ni kwa ajili ya kuwasiliana. Kwa hiyo unaweza ukawa na mtandao kwa ajili ya mawasiliano, kama tunavyotumia simu zetu, kama tunavyotumia social media mbalimbali, tunavyotumia WhatsApp group, wengi tunatumia kuwasiliana. Lakini pia huu mtandao unaweza ukautumia kwa ajili ya biashara, kwamba huu mfumo sasa ni mfumo ambao unakusaidia au unaunganisha watu kwa ajili ya biashara. Kwa unaweza ukawa na mfumo wako uko kwenye social media, lakini ule mfumo kinachokufanya uwepo pale ni biashara tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia huu mfumo ambao tunaita mtandao unaweza kuunganisha watu kwa ajili ya elimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ni mfumo ambao unaunganisha mtu mmoja na mwingine kwa ajili ya elimu. Unaweza ukajiunga katika social media, ukajiunga katika website mbalimbali kwa ajili tu ya kupata elimu. Lakini kilichokuunganisha ni mtandao ambao ndani yake kuna internet. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa katika mtandao kuna madhumuni mbalimbali. Wengine ni kupata taarifa. Mwingine amejiunga Instagram hana biashara, au amejiunga TikTok hana biashara, hana kitu chochote kinachomuingizia kipato, ila huwa anapita tu kwenye peji za udaku apate tu umbea, yani nini kimetokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mtu anaingia kwenye mtandao kwa madhumuni mbalimbali. Hiyo simu unayomiliki kuna dhumuni au kuna kitu ambacho unakifanya, japo wewe huoni kwa sababu hujawahi kukaa kufanya tathmini ya matumizi yako ya simu kila siku. Ukifanya tathmini utakuja kugundua kwamba hiyo simu au huo mtandao ulionao katika simu yako unakuinua au unakuwa. Watu ulionao katika simu yako wanakuinua au wanafanyaje? Au wanafanyaje? Wao wanafanyaje? Yes, maana kuna mtu kupitia mtandao maisha yake yameharibika kupitia huko. Akakutana na matapeli, akakutana na watu ambao wanauza binadamu, human trafficking. Vitu vingi vya namna hiyo vinafanyika kwenye mtandao. Mtu anakutana na mtu amjui, anamwambia niko Nigeria, niko wapi, wanaanza wanachati. Si mnanielewa? Are we together? Tupo pamoja? Tunazungumzia mtandao na kazi zake na mambo yake na madhumuni yake. Lakini pia kuna mwingine anapata huduma mbalimbali. Kwa mfano saizi huduma za chakula, tukiwa maofisini huwa mara nyingi tunakaa unakuta mtu anakuambia, nataka leo nikae KFC. Ana request, anapiga tu simu pale, anaingia kwenye peji yao, anapata huduma anayoitaka. Lakini sio hivyo tu, tuna huduma sasa hivi majumbani za usafi. Mtu anaingia Instagram, anaomba huduma ya nini? Ya usafi. Watu wanafika alipo wanamhudumia. Sasa hivi tuna huduma za usafiri za boti, sijui nini, farasi. Kwamba mtu anakaa anahitaji huduma ya usafiri, ana request, lakini kilichomfanikisha ni mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa fursa ni nini? Kwamba tumesema fursa za kimtandao. Tumeshaangalia maana ya mtandao. Sasa fursa ni nini? Ni nafasi inayomwezesha mtu kupata maendeleo, mafanikio au manufaa. Kwamba ile nafasi ambayo inakuwezesha kupata mafanikio au manufaa au maendeleo. Kwa hiyo katika mitandao hii tunayotumia, ambapo tumesema kuna elimu, kuna huduma, kuna mambo ya kadha wa kadha, ndiko ambapo kuna fursa za kimaendeleo ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuendelea au kunufaika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie basi kusema amina.
Kwa hiyo namna ambavyo wewe unaona kwenye simu yako, namna ambavyo wewe unaona kwenye mtandao ambao upo, ni fursa gani ambayo unaiona inaweza kukusaidia. Lakini bahati mbaya ni kwamba vijana wengi tupo katika mtandao lakini hatuoni fursa. Wangapi walisikia Facebook huwa inalipa? Facebook, kwamba Facebook huwa wanalipa. Wangapi wanajua hiyo? Wangapi wanajua Instagram? Yaani sio kwamba umeposti biashara ili upate wateja. Yaani wewe kuwepo kuposti kwako kule Facebook, kuposti kwako kule Instagram unalipa. Wangapi wanajua hiyo? Wangapi wanajua YouTube? Ukiposti YouTube unalipa. Wangapi wanalijua hilo? Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa hiki kizazi ambacho tupo, tumezungukwa na mitandao mingi sana, ikiwemo mitandao ya kijamii, ikiwemo teknolojia za akili mnemba, ambapo hizo zote ukizitumia vizuri na hiyo simu yako bila mtaji hata wa shilingi 10 unaweza ukatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe unatumiaje bando lako? Ni wewe unaona nini na unataka nini? Hicho ndio kitu cha msingi. Na wewe je, una kitu gani? Kwa sababu kupitia mitandao ya kijamii au kupitia mitandao unaweza ukainua kipaji chako ukafika mahali ambapo hakuna mtu alifikiria utafika, kwa sababu kupitia kule watu watakuona unachokifanya, watu wataona kazi zako, watu wataona kipaji chako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ni waimbaji humu ndani? Je, umetumia mtandao namna gani kukuza kipaji chako? Umetumia mtandao namna gani kupata pesa? Mungu si amekupa kipaji cha kuimba, si ndio? Lakini je, wewe binafsi umetumia vipi mtandao kuona fursa kupitia kipaji chako ili kiweze kukuingizia pesa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi huwa tunaangalia vile vile short clips au short videos TikTok, mtu amejirekodi anaimba? Wangapi? Wangapi huwa tunaingia Facebook tunakutana na viklipu vidogo vya video? Yaani unakuta ka video labda ka dakika 5, 20, amini 10, eh? Na saizi vimepamba moto sana, yaani kila unapoingia unakutana navyo. Lakini ukiviangalia vile video sio halisi, vingine unakuta ni watu kama sio watu, katuni sio katuni, si ndio? Lakini kwenye ile ambayo wewe unaingia unaangalia, kuna mtu anaingiza millions of money. Wewe unaona kale ka video watu tu wanaimba imba, wanacheza cheza, au watu wanaigiza tu, lakini mwenzako kale ka video kale ambako sio mtu kabisa anaingiza pesa nzuri kabisa, na kazi yake ni kutengeneza katuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesema kwamba katika hizi fursa za kimtandao au katika nafasi ambayo tuko nayo kutokana na ukuaji wa teknolojia, unaweza ukabadilisha maisha yako bila hata kuwa na mtaji. Leo hii tuna vijana wengi hawana kazi, lakini wana smartphone, lakini wana vipaji. Ndio maana nimeuliza kwamba kwa wewe ambaye unaimba, umefanya nini kwa ajili ya kukuza kipaji chako? Tuko makanisani. Makanisani kwenyewe kuna fursa nyingi sana za kimtandao, lakini je, umefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka ujue kitu kimoja, kwamba mafanikio ya kimtandao hayaanzi na fedha nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba wewe unafikiri kwamba ili niweze kufanikiwa kuposti Facebook mpaka kulipwa, lazima niwe na pesa mimi. Mafanikio yote ya kimtandao yanaanza na wazo na ujuzi, uthubutu na nidhamu. Ukiwa tu una simu ambayo ni smartphone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tujaribu kuangalia kwamba huko katika mtandao kuna fursa gani kubwa? Kuna fursa gani kubwa? Na ninatamani sana Mungu atupe neema tuweze kufanya mazoezi kidogo. Sitaongea sana, natamani tufanye kwa vitendo, yaani tujifunze kakitu hata kamoja tu toke nako leo. Fursa ya kwanza ni fursa ya elimu. Kwa kutumia simu yako au mtandao umefanya au mtandao umefanyika kama darasa huru duniani kote. Unaweza ukakaa hapa ukasoma kozi iko Marekani na ukasoma bure na ukapata cheti. Bwana Yesu asifiwe. Nitawatajia hizo website wala msipate shida. Kwa unaweza ukaingia ukasoma, na sio tu hizo kwenye website, hata YouTube. Wewe unataka nini? Mimi ni shahidi. Mimi nilikuwa sijui kupika keki. Nilijifunza kupika keki YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilijifunza huko hatua kwa hatua. Mpaka leo nafanya vizuri kwenye hilo eneo. Sio hivyo tu, kazi zangu nyingi ambazo nafanya, kama nataka short course ya kujifunza juu ya kitu fulani, huwa situmii hela. Naingia zangu YouTube. Naingia YouTube au natafuta website kadhaa za elimu ambazo nitawatajia, najifunza kile kitu. Nikimaliza napata na cheti kabisa. Lakini sijalipa hata shilingi moja. Bwana Yesu asifiwe. Ni bando langu na simu yangu. Kwa kuna fursa za kielimu. Unataka wewe kujifunza nini? Hicho ndo cha msingi. Wewe binafsi unataka kujifunza nini? Chochote unachotaka kujifunza, ukikitafuta katika mtandao utapata. Yaani chochote ambacho wewe unatamani kujifunza, ili mradi una wazo, ukishaliingiza kwenye mtandao utapata majibu yake. Na sasa hivi kwa msaada wa akili mnemba, mfano ChatGPT, tena anakupa na plani na wazo lako, anakufafanulia kwamba unatakiwa uliweke vipi na ulifanye kwa muda gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika hizi fursa za kielimu unaweza kujifunza kitu chochote wewe unachokitaka bure kabisa, bila kulipia. Unaweza ukatumia YouTube, unaweza kutumia website inaitwa Coursera, Coursera. Website inaitwa Coursera. Katika hii website ya Coursera ina kozi nyingi. Utajifunza namna ya kusuka nywele, utajifunza namna ya kutengeneza mafuta dawa ya ngozi, utajifunza kozi zile za darasani. Yaani kama unataka sijui kujifunza graphics, sijui unataka kujifunza sijui utafiti sijui na vitu gani, vyote kwenye Coursera unaweza kujifunza free kabisa. Na mara nyingi kozi zao huwa unafanya miezi 3 mpaka 4, na ukimaliza unapata cheti. Kwa siku unatakiwa uwe na masaa haya mawili ya kusoma tu. Kwa hiyo unataka kujifunza nini? Wewe ndo unatakiwa uwe na wazo. Sasa changamoto yetu kubwa, hatuoni fursa kwa sababu hatuna mawazo. Ndio maana una simu yako lakini huna kitu cha kutafuta kwenye simu. Matokeo yake unaingia una scroll asubuhi mpaka jioni, mpaka unaumwa macho, mpaka unaumwa kichwa. Lakini nikikuuliza asubuhi mpaka jioni umejifunza nini? Hakuna ulichojifunza. Na bahati mbaya kwamba hata neno la Mungu, yani hata wahubiri ambao tunawakuta kule kwenye mitandao hatuwasikilizaji. Wewe kazi ni kuscroll tu. Kwa nini? Kwa sababu huna wazo, huna kitu ambacho unatafuta. Kwa hiyo unaingia katika mtandao kuzurura. Bwana Yesu asifiwe. Yes.
Wazurulaji wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Hamtaki? Ndio kweli, asubuhi mpaka jioni mtu ametumia bando 5 GB, 2 GB, alijiunga kifurushi cha Vodacom, 2 GB kimeisha. Lakini ukimuuliza amejifunza nini? Hakuna alichojifunza. Ni ameingia TikTok, ameangalia watu wanavyocheza, watu wanavyoimba, wenzake wanaingiza pesa. Yeye anajua kuimba, yeye anajua kucheza, yeye anajua kusuka, anajua kupika, lakini hajachukua hatua ya kuchukua kile kitu ambacho anafanya ili dunia ione anafanya nini, ili na yeye wenzie wamtazame kama yeye anavyotazama wenzie. Changamoto ni kwamba hatuna lengo, ndio maana hatuoni fursa hizo za kielimu. Unachotaka kujifunza chochote kile, kama unaona shida, yani hata hapo nikikwambia kwamba unataka kujifunza nini, ukinitajia, tukiingia kwenye mtandao hapo tunakipata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kwamba vijana wengi hatuna maono. Kwa hiyo ni ngumu sana kwetu sisi kuona fursa. Unataka kujifunza namna ya kufanya graphics design. Makanisani tunapata shida sana. Hatuna vijana waliookoka wanaoweza kufanya graphics. Lakini hatuna vijana ambao wako tayari kujifunza. Wakati ukiingia kwenye simu yako hiyo na bando lako hilo, unaweza ukajifunza ndani ya miezi 6. Ukatoka hapo ukawa graphic designer mzuri sana, bila kwenda kulipia ada yoyote, bila kwenda VETA, bila kwenda UDOM, bila kwenda UD, bila kwenda kokote. Na uzuri wa hizi mitandao wanakutafsiria hata lugha, kwamba umeingia lugha ni ya Kiingereza, unamwambia akutafsirie kwa Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia unaweza ukajifunza lugha ya kigeni, kwamba wewe unatamani kujifunza Kichina, unaweza ukatumia simu yako ukajifunza Kichina pasipo mtu kukufundisha. Unataka kuwa mkalimani, jifunze kupitia simu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimewatajia, unaweza kujifunza kupata elimu kutumia YouTube, unaweza kutumia Coursera, na kuna website moja inaitwa Khan Academy. Huko nako kuna free courses za kumwaga. Khan Academy, Khan Academy. Kwa hiyo huko unaweza ukaingia ukatafuta kozi unayoitaka ukasoma ukapata cheti, alafu hicho cheti ukaenda hata kuomba ajira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwenye hizi simu au hii mitandao tulionao kuna ajira na freelancing. Nani wanajua ma freelancer? Freelancer ni mtu gani? Freelancer ni mtu ambaye anafanya kazi kwa niaba ya mtu fulani. Yaani kwa mfano mimi nafanya utafiti, si ndio? Au mimi mwalimu, si ndio? Nina notes au nina kazi ya kuandaa notes kwa ajili ya wanafunzi wangu. Sasa mimi siandai notes, na mtafuta mtu wa kuwa anafanya kazi ya kuniandalia nini? Notes. Kwa katika hizi mitandao tuliona nayo au hizi teknolojia ambazo tuko nayo, kuna nafasi ya ajira. Unaweza ukajiajiri huko, ukawa na kazi ya permanent au part time, na unaweza ukafanya kazi ukiwa mbali, yaani ukaajiriwa na mtu humjui, ukamfanyia kazi mtu humjui na akakulipa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo, ukajiajiri kwa kufanya data entry. Kwa Kiswahili sijui wanahitaji Kiswahili data entry, kuchakata data, taarifa. Yes, kuchakata taarifa kwamba mtu amefanya utafiti wake au wamekuja watu wa hapa kufanya utafiti fulani, wamekusanya taarifa au mapendekezo fulani, wanakupa wewe kazi ya kuchakata au kuingiza zile nini taarifa, kama tunavyofanya sensa vile.
au uchaguzi, kwamba unapewa jukumu ya kuingiza taarifa za watu, umri wake, alisema nini na nini. Kwa hiyo unaweza ukafanya hiyo kazi kwa kutumia simu yako na ukiwa mbali na ukalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza ukafanya social media management, na hiki ni kitu ambacho kinakuwa sana saizi. Kuna watu hapo Kariakoo ni wafanyabiashara wakubwa, lakini hawajui namna gani ya kutumia social media kupata wateja. Kwa unaweza ukaingia kwenye mtandao kwa msaada wa YouTube, kwa msaada wa Coursera, kwa msaada wa ChatGPT, ukakaa ukajinoa namna gani ya kufanya social media management, namna gani unaweza ukaposti, muda gani, kwa njia gani, namna gani unaweza kutengeneza matangazo. Hivyo vitu vyote unaweza kujifunza kwa kupitia simu yako. Halafu ukaenda kwa mtu mwenye biashara ukamwambia, au kwa mtu mwenye kampuni ukamwambia, mimi naomba peji yenu ya Facebook mimi ndio niwe na posti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na utapata kazi kwa sababu tayari umepata nini? Ujuzi. Na huku tunakoelekea saa hizi, mnajua kila kitu kinaingia kwenye social media, eh? Si ndio? Ndio maana content creator wameongezeka sana, watengeneza maudhui ya kimtandao wameongezeka sana, lakini bado kanisa tuko nyuma sana. Hata kazi zetu tunazofanya kanisani hazionekani katika mtandao. Kwa mfano, hapa tuna kambi ya vijana. Wangapi wamefanya hata kutengeneza tangazo? Achana na matangazo walioandaa viongozi, kwamba wewe na rafiki yako mna uwezo wa kutangaza au mna uwezo wa kutengeneza ka challenge kwa ajili ya hii kambi ya vijana. Mna uwezo wa kuwa mnaonyesha vitu ambavyo vinafanyika hapa. Uko wewe na simu yako, rafiki yako anakurekodi. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa leo na kambi ya vijana, ikiwa yetu ni leo siku yetu ya kwanza, tumejifunza hivi na hivi. Unamwita mwenzako, unakuwa kama una moja, unaposti huko kwenye social media. Kesho na kesho kutwa umepata viewers. Kesho na kesho kutwa kuna followers. Mwisho wa siku Bwana Meta anakutambua na wewe uko kwenye Facebook. Unaanza kuokota 100, 200, mwisho wa siku unakuwa. Na sio hivyo tu, watu wanakuja wanaona kipawa chako. Kwa sasa tumebaki hatutumii hizi jukwaa za kimitandao tulizonazo kujionyesha. Kwa hiyo vitu tulivyo navyo vimebakiwa kufungwa katika hizi kuta nne za kanisa. Lakini tuna vijana wazuri wenye vipawa, tuna vijana wazuri wenye vipaji. Nani anafuatiliaga akaunti ile ya matangazo ya Pastor Tony Kapola? Kuna mtu alishaifuatilia wakiwa na matukio yao, wakiwa na nini, ile timu ya media na marketing inayofanya kazi pale? Mshaona challenge wanazozifanyaga? Nani amefuatilia pia kanisa la VCCT Mbezi Beach? Mnaona vitu wanavyofanya. Sasa yale matangazo, zile challenge zinahitaji milioni ngapi kuzifanya? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini sisi hatufanyi? Wazo, fursa hatuoni. Tumeishia tu kuwa wazurulaji, kumaliza bando basi. Unazurura kwenye mtandao, mtu ana yaani hadi asubuhi ameamka tu hata hajamwambia Mungu asante, ashakimbilia simu. Lakini ukimwambia sasa jioni nifungie mahesabu ya matumizi ya hiyo simu yako, ashindi. Unakuta binti ni mpishi mzuri wa chapati, anaishia tu kupika chapati za kula yeye na familia pale nyumbani. Unashindwa nini kuchukua kaklipu kako kwamba jamani, ninavyokanda hapa chapati, hebu mnichukue. Ukaanza kueleza hatua ya kwanza ni hii, hatua ya pili ni hii, hatua ya tatu ni hii. Jamani, chapati yetu ndio hii nzuri, chapati mnyambuko, ukiitaka unaipata sehemu fulani 1 2 3 4. Unafikiri watu hawatakuona waanze kutoa oda? Watu si watakuona, si ndio? Halo. Kwani mnafikiri watu wanaoanza wanaanzaje? Nimesema mwanzo pale kwamba ili kufanikiwa kimtandao hauhitaji pesa, unahitaji uthubutu, nidhamu Ndicho unachohitaji. Kwa hiyo uthubutu, ukishakuwa na ujuzi unakuwa na uthubutu. Kwa kama kitu unatamani kukifanya ukijui, nimeshatanguliza hapo, kuna fursa za elimu. Tumekuja fursa ya pili ya ajira. Sasa ukishakuwa na fursa ya elimu umeshapata, unaingia katika ajira, unakuwa na nafasi ya kupata ajira. Kwa hiyo una ujuzi wako wa kutengeneza juisi nzuri, dada, usijifungie ndani mwako. Kaa, tangaza, mwambie mama pale nyumbani, mdogo wako sijui nani, naomba ni rekodi. Mimi niamini mimi, ukiposti siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaanza kupata oda. Yaani ili mradi ufanye kwenye mazingira mazuri, watu wakaona kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo katika swala la ajira kuna majukwaa mbalimbali au website mbalimbali ambapo unaweza ukapata ajira hata ukiwa mbali. Mojawapo inaitwa Upwork. UPWORK. Kwenye hii Upwork unaweza ukasearch kwenye simu yako. Unachotakiwa ni kujisajili tu. Ukiishaingia mle ndani kuna matangazo mengi sana ya kazi. Sasa ni wewe kuangalia kwa ujuzi wako ulionao unaweza ukafanya kazi gani. Watataka CV yako utaweka pale. Na kama hujui kuandaa CV, majukwaa ya kimtandao yanakusaidia kabisa kuandaa CV. ChatGPT yuko pale, anakusaidia kabisa kutoa CV kali kabisa. Wewe kazi yako kupolish ili ifanane na kazi ambayo unahitaji. Kwa hiyo unatakiwa tu ujiregister, uweke CV yako pale. Halafu ukishaweka CV unaomba kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ya kazi pale haihitaji interview, watakupa tu survey question, maswali machache ili waweze kujua uzoefu wako ukoje. Kwa hiyo unaweza ukawa huko Dar ukafanyia kazi au ukafanya kazi na kampuni ya Marekani, hujawahi kwenda, hujawahi kufika, na wakakulipa hela zako zikaingia, ukaendelea na maisha yako mengine, ukiwa na ajira yako, ukiwa na biashara zako, ukiwa na mambo mengine. Wangapi walikuwa wanalijua hilo? Wangapi sasa wamejua hilo? Tutapita, yani hizi zote ninazozitaja nitakuja huko huko, tutaingia kwenye simu zetu tuone. Lakini pia biashara ya mtandaoni, kama kaka pale alivyosema, yeye anaposti bidhaa, lakini unaweza usiposti bidhaa ukaposti elimu, ukaposti injili, nayo ikawa ni biashara, ukafanya uinjilisti kweli kweli, mkatoka hapa mkachukua na vijana wa CAs mkaenda kupiga pale uinjilisti hapo hapo na nili Vikindu, mkachukua yale mahubiri, zile clip, mkafanya mwaka mzima constantly, mkiwa mnaposti Facebook au Instagram. Mwisho wa siku akaunti yenu itaanza kulipwa kutokana na zile content mnazo post. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tunafanya yote hayo, hatuposti, hatuoni kama ni fursa, hatuoni kama ni nini, hatuoni kama ni nini. Unaweza ukaamua tu hata Jumapili ukasema okay, mimi nitakuwa na rekodi viklipu vidogo vidogo vya sifa kila Jumapili, ukawa na akaunti yako, ukawa una post kule. Licha ya kueneza neno la Mungu, lakini pia utapata kipato baada ya akaunti yako kukua, lakini pia watu pia watakufahamu, watu watalifahamu kanisa lenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunavyojua kwamba saizi maisha yamehamia mtandaoni. Kwa una kitu chochote unakijua, unatamani kiwafikie watu, ingia kwenye mtandao, soma namna ya kufanya, fanya, alafu posti kutumia mtandao. Kwa hiyo mtandao unakusaidia kufanya namna ya kufanya, kuposti na kupata pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukafanya biashara mtandaoni, Unaweza ukaposti bidhaa, unaweza ukaposti kazi zako au huduma unazofanya. Kama dada pale amesema yeye ni salonist, anasuka, anaseti, anafanyaje. Kwa hiyo anaposti kazi zake huko. Unaweza ukaposti vitabu vyako, unaweza ukaposti ujuzi wako na ukajieleza wewe unafanya nini, na ukawaambia watu unapatikana wapi, na watu wakaja kukuona wakalipia. Saa hizi tunajifunza hata kunyonyesha watoto kwenye mtandao. Saa hizi tunajifunza hata kutengeneza lishe kwenye mtandao. Saa hizi yani kila kitu tunajifunza kwenye mtandao. Kwa hiyo kama una ujuzi, usibaki nao umekaa nao kimya. Uposti kwenye mtandao, ile ndio biashara yako yenyewe. Hauhitaji kuuza tu viatu, hauhitaji kuuza tu nguo, hauhitaji kuuza tu sijui TV, sijui vikombe, sijui sana. Unahitaji kuuza ujuzi wako, unahitaji kuuza kile unachokijua. Watu watakuja kukuona kwa kile ambacho uko nacho. Watu watakuja kulipia kile ambacho uko nacho. Kama wewe ni mwalimu, hauhitaji kukaa tu darasani. Pata muda, jiposti na watoto wako unapowafundisha. Toa elimu, jipe muda, toa elimu. Namna gani mtoto anaweza akasaidiwa kujifunza. Sijui mnanielewa wapendwa? Na ukamalizia pale chini ukasema, na ukitaka huduma ya kufundishiwa mtoto wako napatikana sehemu fulani, namba yangu ya simu hii hapa. Kwani watu hawana shida? Kwa hiyo unapoangalia fursa za kimtandao, usiangalie tu biashara. No, no, no. Angalia unaweza kufanya nini na unaweza kusolve changamoto gani. Na unapofanya hizi biashara za kimtandao, amini, kwa sababu utafikia watu wengi kuliko mtu mwenye frame pale. Mtu mwenye frame anasubiria mimi nipite pale ndio nione biashara yake, si ndio? Si ndio wapendwa? Si ndio? Mimi kujua wewe unaimba mpaka nije hapa kanisani, si ndio? Lakini ukiposti kwenye mtandao halafu ukasema huwa nashiriki huduma za kuimba korabo, mtu ambaye ana nyimbo yake naweza nikashirikiana naye, napatikana sehemu fulani, namba yangu ya simu hii, lakini pia huwa nashiriki hata kuimba kwenye mikutano, mialiko mbalimbali, watu hawatakutafuta. Hello? Hello? Wakati tunaelewana kwanza. Kuna kitu mnakiona kwenye mitandao? Eti wapendwa, kuna fursa mnaiona tunapoendelea kuzungumza hapa? Mnaona nini? Yaani hili kongamano tu lenyewe hivi ilitosha kabisa mtu kujitengenezea content yake na kujipostia kwa Instagram, Facebook, kujitangaza, kulitangaza kanisa, section yake, kipawa chake, mambo yanayoendelea hapa, ambapo lingesaidia dunia kujua mnafanya nini. Na sio tu dunia kujua inafanya nini, mwisho wa siku unalipwa kutokana na ile content uliyotengeneza. Wangapi mnamfahamu Kiredio? Kiredio. Wangapi mmefuatilia maisha yake? Yule jamaa anafanya kazi gani? Kuna kampuni imemwajiri Kiredio? Eti vijana wangu, kuna kampuni imemwajiri? Lakini anafanya nini? Na ninasema hivi kwa sababu alitoa ushuhuda mwenyewe jamani, ndio maana nimemtaja. Japokuwa kuna watu wengi wanafanya vizuri sana. Kiredio anachofanya yeye anatengeneza content. Ndicho anachokifanya. Sasa sisi tunaona watu wanakesha zao TikTok, wanakesha zao Instagram, wanakesha zao Facebook, tunafikiri ndio mtindo wao wa maisha. Wenzenu ndio wapo kazini. Wangapi mnamfahamu Eric Omondi wa Kenya? Mwezi uliopita Eric Omondi amelipwa bei gani na Facebook tu? Wangapi tunajua? Sasa lile bando ambalo wewe unachezea kuscroll, kuzurura kwenye mtandao, wenzako ndio hilo wanatumia kuposti kazi zao na kuweza kutengeneza pesa kupitia kazi zao. Je, Sisi hatuna vitu ambavyo tunaweza kufanya. Hello? Hatuna vitu ambavyo tunaweza tukafanya watu wakaona tunafanya nini na tukatengeneza content kupitia hii. Tunaweza kutengeneza maudhui ya Injili, tukatengeneza vizuri kabisa, tukachukua hata stori za kwenye Biblia tukafanya. Kwa mfano, tukafanya kaigizo labda kadogo ka habari ya Gideon, kama wengine tunavyoona huko kwenye mitandao. Tukajiandaa hapa vijana wetu kadhaa, tukasema okay, sisi tutakuwa tunatengeneza content za Injili na tutakuwa tunashughulikia habari au stori za kwenye Biblia tu. Tunachukua kwa mfano habari ya Gideon. Gideon pale anapoambiwa wale wa jamaa wanywe maji kama mbwa, alafu wasioweza wakae pembeni. Mnafikiri hicho kitu hakitawavutia watu na kuwafurahisha? Hamtapata followers wengi? Yaani ndio vitu vya namna hiyo. Unaweza pia mkatengeneza content za Injili, mkaamua, mkawa wewe na rafiki yako, mkawa mnapeana zamu za kuhubiri mistari miwili ya Biblia, kwamba okay, leo Bwana Yesu asifiwe, mimi ni so and so, leo tutajifunza habari la neno la Mungu katika 1 2 3 4 5. Kesho na kesho kutwa kuna mtu anapata shida, kuna mtu alifungwa, amekata tamaa, amepita Facebook, amekutana na ile content yenu, mliacha pale mawasiliano, anawapigia simu, jamani, naombeni mniombee. Hamjaponya roho ya mtu, hamjatimiza agizo kuu la kueneza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mambo ya afya, unaweza tu ukafundisha kuhusiana na afya kama una ujuzi unaohusiana na afya. Wewe ni mtu fulani wa michezo. Saizi kuna games nyingi, kuna challenge nyingi tunaona huko vijana wenzetu wanafanya. Kwa mfano hawa vijana wa Tony Kapola ninao wapa mfano, wana challenge nyingi sana. Wana challenge nyingi. Jumapili unakuta wanamuuliza mtu, he, Mungu amekutendea nini? Utacheza vipi Mungu kumshukuru? Aonyeshe tu mtu anavyocheza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nikionyesha kwamba Jumapili hii Mungu amenitendea jambo langu au Mungu akinitendea jambo langu nitacheza hivi, tayari kwake ni content. Ameichukua, ameipeleka kwenye mtandao, amejulikana, ametengeneza pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tujifunze kutumia simu zetu vizuri. Lakini pia nataka leo sasa tujifunze namna gani tunaweza tukatumia vitu vitatu. Cha kwanza, ChatGPT kama akili mnemba. Ziko AI nyingi sana, lakini nimeitumia hii kwa sababu ndio mlioizoea, si ndio? Ya pili, Google Gemini. Wangapi wanaifahamu Google Gemini? Ya tatu tutatumia Canvas. Sasa katika hayo lazima kama nilivyosema uwe na wazo. Yaani ili kuona fursa lazima uwe na wazo. Hatuoni fursa kwa sababu hatuna nini? Mawazo. Yaani hatufikiri kwamba hivi nawezaje kupata pesa hapo. Yaani mimi tu nilivyokaa hapa, yaani ninavyopenda pesa. Yaani nilivyokaa hapa, yaani tu nilishapata wazo la pesa. Yaani nilivyowaona tu nikawa nimeshapata na wazo la pesa. Sasa wewe mwenye simu, mwenye smartphone yako, unawezaje kupata wazo la pesa? Unaonaje fursa kwenye simu yako? Hapa tulipo hatuna bidhaa, si ndio? Si ndio wapendwa? Hatuna bidhaa. Wangapi wana smartphone? Ili tukae kwenye groups. Naomba nione vizuri. Naomba tumtengeneze kwa sababu tuko wachache, tutengeneze tu magrupu mawili, upande huu na upande huu.
Mmoja anajua kipawa chake au kipaji chake? Wangapi wanajua vipaji vyao? Wangapi wanajua vipawa vyao? Tukae kwenye magrupu wapendwa, tukae kwenye magrupu. Tutatumia ChatGPT, tutatumia Canvas. Kila group, kila nini group, muje na wazo hili, muwe na wazo hili moja la nini, la kupata pesa mtandaoni. Muwe na wazo hili moja, yaani mkae mjadiliane, mpate wazo moja. Kama mnaona mtashindwa, ingieni kwenye ChatGPT. Wangapi wanajua namna ya kuingia? Wangapi wanajua? Wangapi wanajua namna ya kuingia kwenye ChatGPT? Afadhali kila group tuna watu. Wangapi wanajua namna ya kuingia kwenye Gemini? Canvas? Na kuja huko kwa hata msijali. Na somo letu hili la leo tulikuwa na mstari ambao tunasimamia. Mstari unatoka katika Mithali 1, Mithali sura ya kwanza na mstari wa 5. Unapoandika huo mstari, tafakari wazo gani, fursa gani tunaweza tukaitumia. Unaweza ukawaza kwenye hii kongamano letu. Unaweza ukawaza nje ya kongamano, unaweza ukawaza ndani ya kanisa, au unaweza ukafikiria kuandika kitabu fulani, halafu tukaona namna gani tunaweza kutumia hizo teknolojia pamoja na mitandao ya kijamii sasa kuweza kuonyesha kile ambacho tumefanya. Kwa kila group naomba muwe na wazo moja. Napita sio muda mrefu. Mkiwa tayari mnanyosha mkono, halafu naanza kupeana practice. Tunafanyaje hapo? Unaweza ukafikiria kuwa na biashara yako ya maziwa, unaweza kufikiria kuwa na biashara yako ya juisi, unaweza kufikiria kuwa content creator wa kanisa, yaani unaweza kufikiria kitu chochote, kutoa elimu ya afya, unaweza kufikiria kuwa mwandishi wa vitabu, yaani chochote ambacho wewe unaona unaweza kukifanya, ambacho ni fursa wewe umeona. Halafu mtakuja kuniambia kwamba ni kwa nini wewe unaona hii ni nini, ni fursa. Sio kila siku tunasema ChatGPT. Kwa nataka tupate wazo la biashara, halafu tutengeneze tangazo la hiyo biashara, au tupate wazo la kucreate content. Japokuwa huko sikutaka twende sana, amini kutengeneza short videos, sikutaka twende huko sana kwa sababu ya muda, ila hizi ambazo tunaweza tukapata wazo la biashara, tukatengeneza tangazo letu la biashara na tukashare kwenye social media. Wangapi wanaojua winga? Winga. Winga ni mtu ambaye anafanya biashara ya mtandaoni halafu hana bidhaa hata moja, lakini anaweza kuwa na magrupu yake ya WhatsApp ya wateja wake na anawapelekea bidhaa. Kwa hiyo unaweza ukaja na hilo wazo lako. Bwana Yesu asifiwe. Ukatoka hapo ukasema okay, sawa, mimi nimekaa nyumbani siku nyingi sana, kuanzia leo nataka kuwa winga wa viatu Kariakoo. Kwa hiyo nitatembelea machimbo ya viatu, nitapata kule matangazo Ya wale watu wanaomiliki biashara zao, nitatengeneza posta zangu, nitatangaza kwenye social media zangu. Haya, mpaka sasa wangapi wameshapata wazo? Nimeongea vitu vingi sana hapo ili kuweza kupata wazo. Wangapi wameshapata wazo? Kwa sababu bila kuwa na wazo, hizi fursa za kimtandao hatutaziona kamwe. Tutakuwa tunaona watu wanaoposti kwenye mtandao kama ni ndio hivyo watu maarufu, eh? Tutakuwa tunaona kwamba watu wanaoposti kwenye mtandao kama ni watu ambao yani hawana kazi vile. Lakini kinyume chake ni kwamba sisi ambao hatufanyi chochote kwenye mtandao, tunatumia bando kuzurura kwenye mtandao, ndio hatuna kazi. Wenzetu pale wako kazini, kwa sababu kupitia kila wanachokifanya wanaingiza nini? Wanaingiza nini? Pesa. Haya, kundi gani limeshapata wazo? Yaani tunatengeneza, tunapata wazo la biashara, tunatengeneza tangazo letu, tuna share kwenye social media leo leo. Wangapi? Grupu gani imeshapata wazo? Good. Mmepata wazo gani? Ehe, mmepata wazo gani? Good. Kundi hili wamepata wazo la biashara ya nini? Ya urembo. Sasa basi, mmeshapata wazo la biashara ya urembo. Wangapi mna smartphone hapo? Haya, narudi. Ehe, kundi hili tumepata wazo la kufanya nini? Yes.
Tumepata wazo la kuanzisha biashara ya nguo na viatu.
Biashara ya nguo na viatu. Safi kabisa. Sasa makundi yote mawili tayari yana wazo, si ndio eh? Sasa hapo huyo ni wewe una smartphone tayari umepata wazo. Yaani umekaa hapo mwanangu, umeshindwa kulipa kodi, mambo yamekuwa ni mengi, huna biashara, umewaza kwamba hivi kwa nini siuze viatu? Hivi kwa nini siuze vifaa vya urembo? Sasa kwenye hiyo simu yako ingia kwenye ChatGPT ambayo hujui, unaingia Google, una search ChatGPT.
Uwanjani.
Ingia Google, kama kuna mtu ambaye tayari anatumia tumie, ili tusitumie muda sana. ChatGPT. Wangapi wameshafika hapo? Hakuna mwenye bando jamani. ChatGPT. Mmeshafika mpaka kwenye nini?
Kwenye menu
Ulishakuwa hapo. Weka kwenye new, tufungue new chat. This way. Umeona eh? Unapata hiyo free ambayo haijajazwa kitu chochote. Kwenye hiyo nafasi andika hilo wazo lenu la biashara ya viatu. Mwambie chati akupe aina ya viatu ambavyo vinapendwa sana na vijana hapa Tanzania. Akupe viatu ambavyo vinatoka sana kwa hapa Bongo. Halafu akusaidie maeneo ambayo unaweza ukapata bei nzuri ya viatu. Haya, nimekuja hapa. Tulikuwa na biashara ya urembo, si ndio? Si ndio? Yes, muulizeni chati ni aina gani ya urembo ambao una faida sana. Sijui hapo anafanya nani?
Aina gani ya urembo, akupe makadirio ya mtaji na mahali ambapo unaweza kupata hizo bidhaa kwa bei ya juu. Haya, huko tumefikia wapi? Yaani wewe usihangaike kuhakikisha kwamba eti umeandika prompt nzuri. Ah, wewe mwandikie tu hivyo hivyo. Yaani usinyoke sana, wewe mwandikie tu hivyo hivyo. Alafu mtaniambia amewajibu nini huyo ChatGPT. Alafu pembeni mwe na peni na karatasi, unaandika sasa kile ambacho chati amesema. Kama ameshapata majibu hapo, mwambie akupe plani sasa ya biashara hiyo unataka kufanya ndani ya miezi 6. Na huku kama amemaliza, waambieni awape plani ndani ya miezi mingapi? 6. Alafu kile mlichokipata mnachoona ni cha msingi sana, kiandikeni pembeni. Kuna mtu bado anapata changamoto ku access ChatGPT? Unaingia tu kwenye Google au kwenye Chrome, unaandika ChatGPT, ile ya kwanza inayotokea pale ndio hiyo hiyo. Usisaini nini wala usifanye chochote, wewe ifungue tu hiyo hiyo hiyo, itakupeleka sehemu ambapo unataka tu. Kwa yale mawazo mnayoyafikiria yaandikeni hapo, alafu mniambie mmepata nini ili tuende hatua nyingine.